Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Salim Hamed Jidawi aliwakilisha wizara yake katika hafla ya utiaji saini iliyofanyika katika wizara hiyo, na balozi mdogo wa China aliyopo Zanzibar Xing aliwakilisha nchi yake. Akizungumza mara baada ya utiaji saini, Dr. Jidawi alishukuru Jamhuri ya Watu wa China kwa kuisaidia Zanzibar katika sekta ya afya kwa miaka mingi, ikiwemo ujenzi wa hospitali ya kisasa ya Abdallah Mzee inayoendelea kujengwa mkoani Pemba.
Which helped me in conducting my day-to-day activities in the hospital. And now I'm delighted also to note that the Chinese medical team is going to the villages, the community, to help them. I think this is very, very good. I cannot state everything that the Chinese medical team have done here, but it will take me a very long time. But as the ambassador says, we have the hospital, the Abdallah Mzee Hospital. It's going very fast. The Nanjing Construction Group are doing very good work.
Balozi mdogo wa China Xing amesema misaada ya nchi yake kwa Zanzibar ikiwemo ya afya ni kielelezo thabiti cha ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya China na Zanzibar. Amesema China itaendelea kuisaidia Zanzibar katika kujenga miundombinu na kuwajengea uwezo watendaji wake katika sekta mbalimbali ili kusaidia juhudi zake za kuimarisha uchumi.
Signing the contract, that's the agreement between China and the Zanzibar government on the mission of a 26th Chinese medical team. As Ms. Jidawi mentioned, the last 50 years, China sent the medical team to Zanzibar. None of other country did it, only China, for Zanzibar people. And it's not easy.
Madaktari hao 21 wanaongozwa na Dr. Zung, 12 watakuwepo Unguja na 9 watakwenda Pemba. Nikiripoti kutoka Wizara ya Afya, Habiba Hamis Musa wa ZBC.